Sio kitu kizuri. Wakamwambia bwana Sheikh, wewe endelea na shughuli zako na sisi tupo na shughuli zetu. Wallahi wa billahi taala inawapia. Wanasema bwana, mimi sisi tupo katika shughuli zetu, wewe endelea na shughuli zako.
Chimbua huko katika mibuyu si wapi, ni kweli. Si tupo tayari na yeye atoe klipu, ashike Msahafu aape. Au la, hapo haitotosha, tukutane uso kwa macho, tuwapizane na tuachiane laana hapo. Sisi tutaapizana, tupo tayari kuwapizana naye kwa ajili ya Allah. Na hii ndo moja katika mafundisho ya Qur'ani. Mafundisho ya Qur'ani, watoke wao na tutoke sisi, tukutane pahala tuwapizane na kuachiana laana hapo, kama kweli yeye awafanyie khiana Waislamu. Na kama hatoshika Msahafu kwa alipokuwapa, hapo ndo mtakili uongo wake. Na kama pia hatokubali kujitoa kuja mbele yetu kuwapizana, hapo pia mtakuwa mmejitosheleza kuwa huyu mtu ni muongo na anawahadaa Waislamu. Shekhe hapa alikuwepo moja katika tukio na aliwakuta wakati wa usiku, atasema hapa, na shekhe yupo tayari hata kuapa mbele yenu nyinyi Waislamu, yupo tayari kuapa kwa Msahafu, kwa kushika Msahafu mbele hapa, kwa kuyashika maneno yake Allah na kumwapia Allah ya kuwa yeye aliwashuhudilia wakifanya hilo tendo. Na si hapo tu, mpaka leo bado wanamsumbua kwa kumtaka wampe pesa kiasi cha 500,000, apewe 500,000 ili afute yale maneno ambayo aliyazungumza katika moja ya channel, ya kuwa arudi aseme kuwa kile alichokizungumza sio kweli. Wanamhadaa hivyo na kutaka kumpa pesa. Hapa mbele yetu leo atashika Msahafu na kuapa, na sisi tunasema kama huyu mtu yeye anasema anachokitoa kweli ni kweli, hafanyi anachochimbua kwa katika mibuyu si wapi ni kweli, si tupo tayari na yeye atoe klipu, ashike Msahafu aape. Au la, hapo haitotosha, tukutane uso kwa macho, tuwapizane na tuachiane laana hapo. Sisi tutaapizana, tupo tayari kuwapizana naye kwa ajili ya Allah. Na hii ndo moja katika mafundisho ya Qur'ani. Mafundisho ya Qur'ani, watoke wao na tutoke sisi, tukutane pahala tuwapizane na kuachiana laana hapo, kama kweli yeye awafanyie khiana Waislamu. Na kama hatoshika Msahafu kwa alipokuwapa, hapo ndo mtakili uongo wake. Na kama pia hatokubali kujitoa kuja mbele yetu kuwapizana, hapo pia mtakuwa mmejitosheleza kuwa huyu mtu ni muongo na anawahadaa Waislamu. Kinyume chake atapokili, basi tutamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini macho yetu yameona, shekhe macho yake yameona ule uongo wake alikuwa akiufanya katika lile eneo ambalo alikuwa akiishi. Nadhani kwa nasaha hizi chache ujumbe huu umfikie huko alipo, na akiwa tayari ashike Msahafu kama ataposhika shekhe kuwapa. Mimi nampa Msahafu shekhe ashike na aape hapa mbele yenu, na atatueleza tule tukio jinsi lilivyotokea kwa ikhtisar, kisha ataapa, kisha baada ya hapo nitamalizia nasaha za mwisho katika hili. Naam, hiki mashekhe ni kitabu chake Allah. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Mimi nampa shekhe hapa, ataapa kwa hiki kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akishike na amwapie Allah. Haapii hiki kitabu, anashika kutoka na uzito haya maneno.
Sahihi.
Sawa? Make kuapa kuiapia Qur'ani sio sawa.
Sio sahihi.
Aape, anashika kwa kutilia ule uzito kwa kile ambacho anamwapia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama nilivyotangulia kusema katika baadhi ya rekodi yangu, nilitumia kwa njia ya simu na kurusha kwenye mitandao mbalimbali. Mimi ni mfanyabiashara katika eneo la Mtongani.
No macho.
Eneo la Mtongani. Kwa hiyo ilipita ile PA matangazo katika gari aina ya keri, wakipita wakitangaza na wakiwafahamisha wafanyabiashara mbalimbali kwamba wachote michanga kwenye eneo lao la biashara, na wananchi mbalimbali wachukue maji kwenye chupa, kwenye madumu, wachukue maji waende nao katika eneo la tukio. Kwa hiyo lile tangazo mimi sikushughulishwa nalo kwa sababu si moja katika kuamini hayo mambo. Mimi naamini Allah peke yake ndio mtoa riziki, na kama nimenasa katika hivyo basi nitamwelekea yeye pekee. Sasa katika ufanyaji wangu wa biashara deliver, kusafirisha biashara, Ya aina ya gesi nilikuwa nimepeleka eneo moja la Lelini Villa, na huko huko ndo ambapo shughuli zangu huwa nafanyia eneo la Villa. Kwa hiyo nikapita katika uwanja ambao wao kwamba siku yao ya tukio ndo nataka kufanyia hapo, ambalo ile tangazo linalopita mitaani. Kwa hiyo niliwakuta hao vijana wakiwa wanachimba, yeye mwenyewe hakuwemo, isipokuwa kuna vijana niliwakuta wakiwa wanachimba, na niliwafahamisha mashehe, hii mnafanya nini katika jambo hili, kwa sababu ni watu ambao wa macho na wafahamu. Wakasema shehe bwana, sie tuache, tuna shughuli yetu hapa. Kwa hiyo nikawakuta na hicho kifaa ambacho alikifukua siku ile, kwa hapo tayari kwa ajili ya kukipandikiza. Nikamwambia shehe, hii mnachokifanya sio kitu kizuri. Wakamwambia bwana shehe, wewe endelea na shughuli zako na sisi tupo na shughuli zetu. Wallahi wa billahi taala inawapia. Wanasema bwana, mimi sisi tupo katika shughuli zetu, wewe endelea na shughuli zako. Kwa hiyo basi nikawaacha, nikaondoka. Nilikuwa na pikipiki, nikapanda pikipiki yangu na mtungi ule nikachomoka. Sasa siku ya tukio walohudhuria, ikatokea tukio ambalo kile kitu ambacho walikipandikiza siku ile ndo wakasema wao wamekifukua kwa siku ile. Wallahi wa billahi wa tallahi, na wapia Waislamu, huyu mtu ni mzushi, huyu mtu anafanya gushi, anafanya uzushi katika Uislamu, si mkweli katika hayo. Na bado tu pale katika biashara zangu nazozifanya, kuna akina mama alikuwa anapita kutoka kwake akirudi, wakawa wanasema shehe, kuna unga ametugea, anasema sio ana unga wa ngende. Nikamwambia masuala haya yanatoa wapi katika Uislamu? Hayapo. Kuna baadhi ya wamama walikuwa wakienda kule, lakini alhamdulillah kidogo wanajitambua. Walikuwa wakirudi pale katika biashara zangu wanafanya kama istizari, wanafanya kuzungumza, sema shehe, mbona yule shehe mwenzenu kama anapotoka? Maana anaweza akaja pale magharibi baada ya swala ile swala magharibi inaanza, yeye haachii mic, yani anaendelea tu kuzungumza na watu mpaka isha inaingia, kwamba haachii, na maana muda wa swala yote, vipindi vya swala vyote vinampita huyu bwana, yupo katika jukwaa anafanya kuzungumza na wananchi, magharibi insha inampita, yuko pale pale. Mimi nikauliza kwani yeye mwenyewe anaingia saa ngapi? Anasema yule mwenyewe anaingia jioni, anaweza kaingia hivyo magharibi au kabla ya insha, lakini ukifika muda wa swala hatuwaoni labda kutoka, wanasimamisha kwamba tuende tukaswali alafu turudi. Nikamwambia huyu mtu yupo katika maslahi yake binafsi, sio katika vitu ambavyo katika Uislamu vipo. Kwa hiyo mashehe, kama nilivyotanguliza awali, nimesema ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, huyu mtu anafanya vitu vya uzushi na havipo katika Uislamu. Mimi sio tabibu, mimi sio dokta. Labda huenda ikatokezea akasema yule labda ni dokta naye anatibia, anafanya rukia, anafanya nini, labda anamuonea husuda. Mimi sio dokta. Mimi nilipendelea kujitokeza tu kusema kuwafahamisha Waislamu kwa kutuma clip. Nilirekodi kwa njia ya simu, kuna mtu alikuwa ananifanyia kwa njia ya simu, nikaituma kwenye mitandao. Sehemu mbalimbali watu waliiona na wengine wakaniita kama alivyoniita shehe katika kuzungumza nao, kutoa ushahidi, niliwafahamisha. Na bado haifai kutokana na pale pale dukani, mimi niko dukani pale pale maeneo ya msikitini, walinijia watu wawili, Allahu yaalam kama ni katika watu wake au yeye mwenyewe sio. Akasema bwana shehe, sisi tunakuomba yale maneno ambayo ulizungumza kwenye mtandao uyakanushe, usema mimi labda kuna shehe fulani hivi alimtaja kwa jina na muhifadhi, alimtaja alisema Sheikh Shafi kwamba Shafi mimi alisema alinipa hela kwamba huyu bwana nizungumze sio mkweli, kwa hiyo tunakupa si kiasi cha hela cha 500,000, sisi tuko tayari, hata shehe tutamwambia akupe hela. Nikamwambia mimi kupangua ile kauli yangu sitaki, na Allah kama atanipa hiyo riziki ambayo mnaniambia atanipa kwa njia nyingine, lakini si kwa njia hii. Kwa hiyo tulizungumza katika maneno hayo. Siku ya pili tena kuna mtu mwingine alikuja akasema bwana shehe amesema atakuja kukuona, lakini bora ujirudi kwa sababu ile shehe mashallah yule ana watu, ana mabouncer na anaweza akakupeleka hata polisi. Nikamwambia Allah akikadiria hayo yanikute, yatanikuta, na Allah akikadiria mimi asinikute hayo hayanikuti. Kwa hiyo katika yote na yote ukweli niliozungumza ni huo. Simuonee husuda anachokifanya, lakini nilichokiona na kizungumza kwamba huyu mtu si mkweli, anafanya gushi katika dini, anaadaa watu kiakili na anafanya uzushi katika Uislamu. Si mkweli, wallahi wa billahi wa taala, si mkweli huyo mtu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama tulivyomsikiliza shekhe akizungumza kwa uchungu kabisa kwa ajili bitighaa maridhatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kumridhisha yoyote wala kutaka chochote. Na mimi nimependa kumuita huyu kwa sababu ningezungumza mimi tu kwa vile ni tabibu, ningesema labda hasadi, chuki kama alivyotanguliza shekhe kusema, lakini tunasema huu ni ukweli na hii ni haki, na Allah atakwenda kutuuliza fatusalu yawmal qiyama, na tutakalao kama tutaacha kusema Allah atatuuliza. Mwisho nipendelee kumalizia nasaha zangu kwa mashehe wenye kumuunga mkono huyu Sharifu Firdausi. Tunamuita Sharifu kwa sababu mwenyewe ndo amechagua kujiita hivyo. Tunamuita hivyo hivyo kwa vile ndo hivyo kashachagua, japo ni feki, lakini tutamuita kwa jina lake ili atambulike. Sawa. Nasaha kwa mashehe ambao wenye kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine, mimi ninasema wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Kupitia hili wanaweza wakavunja heshima yao hapa duniani na ikawapelekea kupata hasara siku ya Kiyama.
Ima kama kwa kutumia pesa, maana wengine anawatumia kama shekhe kafatwa tu abadilishe maneno yake atapewa 500,000. Hatujui hao wengine wanapewa kiasi gani. Wallahu a'lam. Allah ni mjuzi katika hili. Isipokuwa nasaha zidi ya mashekhe wakubwa, sipendi kuwataja majina yao kwa sababu ni watu ambao wenye heshima kubwa kwenye nchi yetu, wamefanya mengi makubwa sana. Sasa wasiyabatilishe matendo yao makubwa hayo na wakaufuta wema wao kwa watu na wakapoteza uaminifu wao kwa watu kwa ajili ya kumhami mtu mmoja kwa kiasi kidogo cha pesa ambacho kinaisha kwa siku moja, siku mbili, hawatokuwa nacho. Lakini wakavunja heshima yao ya muda mrefu walioitengeneza kutokana na juhudi yao ya dini walioifanya katika nchi yetu. Napenda kuwanasihi mashekhe zangu, wahadhiri ambao mmefanya kazi kubwa katika nchi yetu. Watu wengi wamepata hidaya, wameingia katika dini kupitia nyinyi. Sasa chungeni. Allah anasema wala tubtilu a'malukum. Allah anatuambia msizibatilishe amali zenu, msiziharibu, msiharibu matendo yenu. Msiharibu matendo yenu. Kulinda heshima ni jambo kubwa sana. Kulinda heshima ni jambo kubwa sana. Kuitafuta heshima ni kazi, lakini kuibomoa heshima yako sio kazi. Sasa nasaha, muogopeni Allah.
Jalla
Wallahi fatusalu yawm alqiyama, wallahi mtakwenda kuulizwa siku ya kiyama kama hamkusimama na kuizungumza haki dhidi ya huyu kijana. Kama hamkulizungumza haki dhidi ya huyu kijana, wallahi Allah atakwenda kuwaulizeni siku ya kiyama, na kuna hasara kubwa siku ya kiyama. Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna, wale wenye kunyamazia yale ambayo tumeyatelemsha, min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab, kisha wasibainishe kwa watu walio ndani ya kitabu yanahusiana na Uislamu. Ulaika yal'anuhumullah, watu wao wamelaaniwa na Allah. Wa yal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na kila chenye kulaani. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, wa aslahu, na wakafanya sulhu, wa bayanu, na wakabainisha ukweli. Sasa wale mashekhe ambao mliotoka kumtetea kisha kwa ajili ya kupata luqmatul aish, ya kupata chochote kitu, mkitarajia kuwa baadaye mtafanya istighfari, Mungu atakusameheni. Wallahi Mungu hawezi kuwasamehe isipokuwa kwa sharti hizi tatu. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, wabayanu. Illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale waliotubia na wakafanya sulhu, wabayanu, na wakabainisha ukweli. Allah anasema faulaika atubu alaihim, au ndo wametubia kweli kwa Allah, wa ana tawwabur rahim, na mimi ni mwenye kukubali toba zao. Bimaana kinyume na hizi sharti tatu, yani ukawahadaa Waislamu alafu ukakaa pembeni na tasbih yako, Mungu pale ndo hivyo tena pesa hizi, astaghfirullah astaghfirullah. Mungu hawezi kukusamehe kwa sampuli hiyo, isipokuwa urudi tena, kama ulitumia media urudi katika media ubainishe ukweli katika hili. Aya nyingine Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, wale wenye kunyamazia yale ambayo Allah ameyatelemsha yaliyo ndani ya kitabu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia. Wayashtaruna bihi thamanan qalila Allah anasema faulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi yashtaruna bihi thamanan qalila fama yakuluna fi butunihim illa an-nar. Allah anasema wale wenye kunyamazia yale ambayo tumeyatelemsha yaliyo ndani ya kitabu kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia, Allah anasema fama yakuluna fi butunihim illa an-nar, awali hawajazi katika matumbo yao isipokuwa moto. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama,